Sasa nakuweka humu. Haya sasa ndo yatakuwa makazi yako ya kila siku, miaka yote, siku zote utakuwa humu. Ingia, njoo
Nisamehe. Nisamehe. Nisamehe.
hapo, sawa. Eti deni la vitumbua, pumbavu, deni la vitumbua tena.
Kankala, naona sasa hivi umekuwa mjeuri sana, si ndio? Umesahau wapi tumetoka eh?
Unamaanisha vipi kuniambia mimi jeuri?
Naona unakiuka maagano yetu, si ndio? Ulituomba nyumba tukakupatia, ukatuomba gari la kutembelea tukakupatia, lakini sasa hivi naona kadri ya siku zinavyozidi kwenda unakuwa mjeuri.
Sikiliza Miracle. Unatoa wapi jeuri ya kunijibu mimi hivyo? Labda kwa taarifa fupi tu nikwambie, wewe kwangu siku zote utabaki kuwa mtumwa, na hilo halitobadilika kamwe.
Ah, kumbe mtu akipata anachokitaka anakuwa mjeuri sana. Subiri sasa.
Miracle,
Mtu unaomba omba.
Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Kwa kuomba tubariki na chakula chetu tupate nguvu ya kupikia vyema. Amina. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.
Amina.
Karibu mwanangu, tule.
Maana kidogo chumvi zidi humu.
Mbona chumvi naona iko kawaida. Ehe, hebu niambie mwanangu, umefanikiwa kushuti nyimbo zako zile mbili?
Mama, kiukweli ni story ndefu sana. Nafikiri
nakuomba, maisha ya umaskini mimi siyawezi. Naomba nirudishie gari langu tafadhali, nakuomba Miracle, nipo chini ya miguu yako. Nimezoea maisha ya kifahari mimi jamani, na hapa sitokuwa jeuri kwako tena.
Sasa hivi umekuwa mjeuri. Kwa hiyo ni bora nichukue gari langu ili na mimi niweze kutimiza yale unayoyataka.
Tafadhali Miracle, mimi hivi nilivyo na maisha ya kifahari, nawezaje kurudi maisha ya kimaskini jamani? Nakuomba Miracle, nirudishie gari langu tafadhali.
Unapenda sana utajiri eh?
Nashukuru sana Miracle, sitokuwa jeuri tena kwako, na hapa nitakutumikia vile unavyotaka.
Sasa na imani utakuwa umeelewa kile nilichokuwa namaanisha.
Yes boss. Bila shaka simu yako hii ina jambo, sio bure. Nafsi inaniuma kiukweli. Vipi mama akigundua mimi sio msanii wa Bongo Flava na natumia pesa zake kwa ajili ya kukamilisha mambo yangu binafsi?
Hebu ngoja mama nije nitakwambia. Ngoja nije nikwambie.
Wewe shida, mbona sikuelewi Junior? Mwanangu, mbona sikuelewi? Shida ni nini?
Yule mtoto ndo alichukua pesa zangu? Hapana. Mbona nilimkamata na kumsearch lakini hakuwa na chochote. Nani atakuwa amechukua pesa zangu? Mbona majanga juu ya majanga? Da, em ngoja.
Junior. Junior. Tatizo ni nini? Wewe Junior.
Madam, tunasubiri maagizo kutoka kwako.
Naomba mnisikize kwa makini sana. Nimefanya kazi na nyie kwa muda mrefu sana na hamjawahi kuniangusha. Hivyo basi, kuna mzee nahitaji mniletee, na kazi hiyo inahitajika haraka sana.
Ndio bosi.
Okay.
Yesu wangu.
Damisa, hivi unajua kuwa saizi mimi nakuzidi nguvu? Hivyo basi inabidi uniheshimu na kunisikiliza kile nitakachokwambia.
Feti, hivi unajisikia unachokiongea kweli? Mimi ni dada yako, unatakiwa uniheshimu. Haijalishi unanizidi nguvu kiasi gani. Sawa?
Basi sawa dadangu, nimekuelewa.
Wow. Feti, umemwona huyo kijana? Jamani ni mzuri. Moyo wangu umetokea kumpenda.
Madam, umekuwa ukitupa kazi mbalimbali sana, lakini huyu mzee ni hatari sana. Sasa basi, hii kazi hatuiwezi.
Hebu acheni upuzi wa kishamba basi. Hivi kuna kinachoshindikana mbele ya pesa? Madam, hebu weka kibunda mezani si tupige kazi.
Hayo ndo maneno mmeongea. Kamata hii ni advance. Mtakapokamilisha kazi yangu, pesa nyingine itafuatia.
Madam, mimi kama kizibu nitasimamia kazi mwanzo mwisho. Toka pesi kazi.
Iko hivi, huyo kijana mimi ndo nimetangulia kumfahamu, na hata juzi tu hapo nimetoka kumsaidia. Hivyo basi Junior ni wa kwangu mimi.
Haina haja ya kuumiza vichwa hapa. Tufanye hivi, tuchukue hizi saa zetu za thamani tuziweke njiani. Saa atakayowahi kuichagua huyo ndio atakuwa na haki ya kuwa naye.
Sawa, japo najua mimi lazima nishinde katika ile.
Ewa. Sasa naona leo ni siku yangu ya tofauti sasa. Baada ya mikosi naenda kupata furaha. Wa. Hizi saa zinaonekana ni nzuri sana, lakini kuna ya gold pamoja na silver. Hivi kwa nini nisipite na hii ya silver hii? Hii nahisi ndio unyama hii. Ngoja nichukue hii nimetishe. Sio kwa uzuri huu jamani. Da.
Wa, sinyewe mnamuogopa ule mzee. Samtaki kuonekana sura zenu. Sasa shika hii.
Yule mzee ni hatari, anatujua mpaka sura.
Acheni umama.
Bernardo,
Naam.
pole sana, taarifa zako ninazo. Pia afadhali nimekukuta hapa, maana nilitamani kuja kukusaidia, lakini baba yako akawa kikwazo, maana naogopa asije kunizuru.
Nani wewe?
Mimi jirani yenu Eliza.
Oh, Eliza. Nakuomba unisaidie nifike nyumbani. Maana babangu tangu atoke jana nyumbani hajarudi tena.
Pole sana, ila naweza kukusaidia ili uweze kuona kama utojali.
Kwani siku hizi wewe ni mganga wa kienyeji? Maana babangu kajaribu kunitibu imeshindikana. Sasa wewe una nguvu kiasi gani mpaka kunitibu mimi?